Oh yeah. Bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni. Bwana, kuna shehe mmoja amesikika akiwa anafanya mkutano, na katika mkutano wake bwana aliweka maoni ya aliweka kama mifano, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba sometimes viongozi wa dini wakiwa wanazungumza na waumini wa dini fulani uwaga wanapenda sana kutolea mifano ambayo ni mifano hai kabisa, ambayo almost kila mtu anaweza akarelate nayo au akafahamu kabisa nini ambacho yeye anakizungumzia, ili mradi tu kufikisha elimu au kufikisha ujumbe wake kwa watu ambao, kwa wahusika wenyewe. Sasa shehe huyu bwana ametolea mfano mahusiano ya HARMONIZE na KAJALA, na kitu ambacho amekizungumza shehe huyu bwana amesema kwamba HARMONIZE sio mfano mzuri sana wa kuigwa ukizingatia kwamba yeye mwenyewe hajaoa lakini anaishi na mtu bwana, yani anaishi na KAJALA na huo ni uzinifu. Kwa hiyo amesema kwamba HARMONIZE anazini kila siku na KAJALA, na sasa hivi wameachana, lakini amegusia issue ya kwamba HARMONIZE amemnunulia magari na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana imekuwa ni kama kibonzo huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Hebu kwanza msikilize shehe mwenyewe and then tuendelee.
Yule HARMONIZE yule anamzini KAJALA kila siku na anajulikana kabisa kwamba huyu ni mzinifu, alafu anajulikana sana.
Hayo ni maneno ya shehe huyo, lakini hakuishia hapo, aliendelea.
Yaani wanaimba nyimbo za mzinifu. Yule eti alimnunulia gari KAJALA, akawa na isusa eti KAJALA haitaki, na uzee ule anasusa gari ya milioni 500, akamwambia wewe chukua, acha.
Yeah, so mzee huyu bwana amezungumza hayo alikuwa anayazungumza.
Kweli.
Ni shehe fulani hivi alikuwa anatoa dawa kwa watu ambao walikuwa wamehudhuria.
Yule HARMONIZE yule
So hii bwana imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na zimepostiwa katika page tofauti tofauti, lakini shehe huyu bwana amesema kwamba HARMONIZE ni mzinifu na watoto wanaimba nyimbo za mzinifu. Hayo ni maneno ya huyo shehe. Lakini pia vile vile Juma Lokole alikuwa ndo wa kwanza kabisa kuposti hiyo, alafu akasema kwamba bwana ustazi atakuwa ana page ya umbea humo Insta. Ameandika hivyo kwamba ustazi huyo anakuwa anafuatilia vitu kama hivi. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya video hiyo kwenda viral huko mitandaoni ya shehe huyo akiwa anamzungumzia hayo, alikuwa akiwa anazungumza hayo kuhusiana na HARMONIZE ambayo umeyasikia hapo. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Madam Pacheco amesema kwamba shehe Mondi huyu sio bure. Herman Fernandez anasema bwana, anasema kwamba bwana badala ya kutoa mawaidha yeye analeta umbea wa Insta ibadani, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana wewe Juma, wewe unayafuata kwa shehe usiye okay. Kuna mwingine anasema shehe mzima anaenda kuzungumza maisha ya mtu kwenye miadhara, imagine. Sasa unafundisha nini hao waliokufuata? Ustazi anachamba, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyo ustazi hanaga vitu vya maana, ni upuuzi tu. Anaitwa Chief Godlove ameandika hivyo. Bwana kuna jamaa mwingine amesema Waislamu mbona mnakuwa hivi, inakuwaje mnazungumza vitu kama hivi kwenye miadhara? Okay, kuna hiyo ni moja pia kati ya comments ambazo tumeziona huku, lakini ziko nyingi. Comment ziko nyingi. Okay, kuna jamaa mwingine hapa amesema bwana baba mbea huyu kajuaje yote haya? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Bwakila anasema kwamba bwana ila nimegundua kitu, mnamkubali sana Konde. Joseph Suma anasema kwamba bwana ndio hawa wanaitwaga makanisani na kupewa hela, jamani njaa ni mbaya. Huyu hapa anaitwa Shuweya anasema kwamba bwana ndo tulipofikia huku, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba hivi kwani mwaka bado haujaisha tu. Huyu anaitwa official Ikram 01 ameandika hivyo, anaitwa official underscore Ikram underscore 01 ameandika hivyo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa James Mam underscore amesema bwana kama Mondi anavyomzini Zuchu ndio hivyo hivyo anavyomzini KAJALA HARMONIZE. Sasa kwa nini hakuzungumza kuhusiana na Zuchu na amemkomalia HARMONIZE? Wema Sepetu underscore amesema kwamba huyu ndio huyu atakuwa ni okay. Okay, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine anasema ila Bongo watu wanapenda sana umbea mpaka mbaba huyu mtu mzima jamani, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema hii nchi ni stress tupu za kujitakia. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa P-Boy Msafi anasema kwamba bwana kwani angeacha jina langu tu kwenye clip ungekufa. Okay. Okay. Hayo ni mambo ambayo yametokea huko mitandaoni huko kwamba kuna shehe bwana amezungumza hayo aliyoyazungumza.
Na mambo yamekuwa ni mazito. Okay, kuna mtu mwingine naye pia ameposti amesema kwamba bwana shehe naye yumo. Jamani, viongozi wetu wa dini siku hizi yani unaweza weka simu pembeni usikilize muadhara upate mafundisho, unakutana tena na umbea. Mambo ya Insta yanaingia mpaka kwenye miadhara. Tujikomboe kiukweli, tuwakomboe na viongozi wetu wa dini, ameandika hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na comment kiukweli, tukizungumzia swala la comment, comment zimekuwa ni nyingi. Kuna jamaa mwingine hapa, kuna bidada hapa anaitwa Senorita Mandi anasema kwamba huyu pia ana njaa, huyu shehe atakuwa na njaa sana, alitaka tu na yeye pia ajulikane au anataka asifiwe. Kwa mtu mwingine anasema kwa kweli huu ni Uswahili tu, mbona mafundisho ya mitume iko mingi sana, visa vya mitume kwenye Qur'ani viko vingi sana, kwa nini kutolea mifano huko? Amekuja kumtaja KAJALA. Sasa KAJALA kuziniwa na yeye pekee ni kwani KAJALA ndiye aliyeziniwa pekee dunia hii au vinahusiana nini na kukataa gari hapo? Na yeye pia mbona kaingia kwenye dhambi, kwa nini aseme watu na upuuzi wao? Okay, Official Nuts anasema kwamba bwana huyu baba yeye ni mkamilifu, ameuliza hivyo. So ni kwamba watu wengi sana kiukweli hawajapendezwa na kitu hicho ambacho shehe huyu amekizungumza, kutoa mifano ya wakina KAJALA, ukizingatia yeye ni mtu wa mifano, mtu wa dini. Sasa kutoa mifano ya udaku wa mitandaoni kidogo watu wameshangazwa sana na hilo. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Kipanga Restaurant amesema bwana sio dini siku hizi. Amesema kwamba bwana bury your words, Uislamu amesema kila kitu about past, present and future. Life ya mwanadamu pia Uislamu umeongea everything about globalization. Mada ilikuwa uzinifu. Okay, naona jamaa amechanganya sana Kiingereza na Kiswahili, anatuchanganya. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli hawa ndio wanaoongoza kwa kuzini, ushehe hakuna hapo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli huyu mzee amezingua kwa kweli, hiyo ni akhera. Huko akhera hiyo akhera utaipata vipi bila ya kuwa na mienendo mema hapa duniani? Kuna mtu mwingine anaitwa Amina Saidi Meida anasema kwamba bwana kweli shehe anahitaji maombi, mawaidha gani haya? Ameuliza hivyo. So hayo ni maoni tu ya huko mitandaoni baada ya shehe huyo kutrend katika page tofauti tofauti huko. Baada ya shehe huyo kutrend katika page tofauti tofauti akiwa anawazungumzia wakina KAJALA na HARMONIZE. So na wewe pia lakini unaweza ukawa una maoni yako, unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukipita tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana unaweza ili usipitwe na update zote hapa, hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update.